Hawana mbinu zingine zote mbadala. Umenielewa? Kitu ambacho sisi tumeshaona kama maybe wanakata moto mapema ama wanaishiwa mbinu, hawana njia ya kumfungua, ndicho kitu kinachotupa sisi nguvu na moto kabisa kwamba tarehe 16 hawana mbinu, hawawezi kwenda na sisi moto kwa moto mwanzo mpaka mwisho, hawawezi.
Kuanzia kikosi cha kwanza ambacho kimepangwa dakika 45, cha pili, cha tatu, chote umeona nguvu haipo.
Cha kwanza kina unafuu, cha kwanza kilikaza mpaka karibia dakika 35 za kipindi cha kwanza, kile kilikuwa kina uhai, of course naweza nikawasifia kilikuwa kina uhai zaidi, lakini baada hapo dakika za mbele unakuta wanaishiwa mbinu, umenielewa? Hawawezi kumfungua tena mpinzani, umenielewa? Kama vile wanakata moto. Kwa hiyo sisi imetupa picha fulani, japokuwa haikuwa ni first 11 ya kikosi cha Yanga, lakini imetupa picha fulani ya mchezaji mmoja mmoja ukimwasesi kwamba hawa ukiwakazia wanakata moto, wanaishiwa mbinu.
Nani ambaye alikuwa bora zaidi kwa upande wako, lakini ni ambaye amesajiliwa kwenye usajili mpya ambaye umemwona amefanya vizuri
Usajili mpya unazungumzia kwa upande wa Yanga?
wa Yanga?
Kwa Yanga maybe ya Andy Boyeli.
Andy Boyeli, kwa dakika zile chache.
Yes. Kwa zile chache tu alizozicheza. Of course kwa dakika chache alizozicheza naweza nikasema ni zile tu. Yeah.
Kwa Zimbwe, kwa sababu na nyie mlikuwa mnatamani ni kipenzi chenu, lakini mmemwona kwa dakika chache ambazo amecheza, unaweza ukazungumziaje performance yake?
Mimi naweza nikasema hongera, ni mchezaji wetu, ni legend wetu, sisi kama Simba kutoka moyoni mwetu hatumuombei baya wala nini. Of course ni mzuri, wala huwezi kumjaji kwa hichi. Ni yuko vizuri, hajacheza vizuri maybe kwa sababu ni tamasha, lakini licha ya hivyo yule ni legend wa Simba, umenielewa? Akimaliza kuchukua pension yake atarudi kwetu, lakini amecheza mchezo wa kawaida.
Umeona akiendelea kuongeza kila ambacho alikuwa nacho Simba pengine?
Pengine kwa mchezo leo haitoi picha halisi kubwa kama hivyo, maybe kwa game zingine za mbeleni ndio unaweza ukasema picha kama hiyo, lakini of course yule ni legend wa Simba. Unajua first 11 Yanga anaanza, sioni kama kuna mtu wa kumkalisha nje.
Shukrani sana.
Asante.
Ameenda vizuri mle ndani.
Mambo yameenda vizuri, tunashukuru Mungu.
Lengo kubwa bila shaka ulikuwa ni kutazama mchezo wa leo. Umewashuhudia Yanga wakitambulisha wachezaji wao, lakini pia wamecheza mechi yao dhidi ya Bandari. Pengine tafsiri yako kwenye mchezo huo ulikuwaje, lakini inatoa taswira gani kwenu nyie kwenye upinzani?
Kwetu sisi naweza nikasema Yanga kama wamecheza mchezo mmoja wa kawaida sana, sawa? Of course unavutia dakika 15 za mwanzo, dakika zinazofuatia mbele inakuwa bora, ni kama vile
Young Africans. Balaa unalionaje tarehe 16?
tarehe 16, tarehe 16 balaa litakuwa ni kubwa. Mara ya kwanza nilikuwa nahofia kwamba wao wana kikosi kipana zaidi kwetu na nini na nini, japo kwa machache niliyaona siwezi kuongea kwa deep zaidi kwa sababu sio first 11, just ni bonanza, lakini kwetu sisi ni kikosi ni bora, hakikati moto kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Unaweza ukasogea hivi. Sogea.
Ukikompea game yetu sisi una enjoy kwenye pichi mwanzo mpaka mwisho, hakuna mtu aliinuka kwenye kiti. Sasa hivi wameinuka, umenielewa? Robo ya uwanja ikaanza kuwa viti vinaanza kuwa vyeupe, watu hawaliziki kwenye pitch. Imetupa nguvu sisi kama mashabiki wa Simba kwamba tarehe 16 tunawakamata, hawachomoki.